Matokeo umeyapokeaje?
Matokeo nimeyapokea kwa masikitiko makubwa sana. Matokeo nimeyapokea kwa masikitiko makubwa sana. Hii sio Simba nayojua mimi tangu nizaliwe yani. Naanza kuishabikia Simba bado mdogo, sio Simba najua mimi. Simba najua mimi haifungwagi dabi mara mbili. Simba najua mimi haijawahi kufungwa dabi mara mbili. Kwa hiyo ni mambo yanayoumiza. Kuna muda tunajikaza machozi yasitoke, lakini moyoni tumevunjika sana.
Kitu gani hasa ambacho kimewaangusha kwenye mchezo wenu wa siku ya leo, ili hali katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Ahly mlionekana mkiwa bora kabisa, na Al Ahly aliwafunga magoli lakini si kwa idadi?
Unajua Simba viongozi wake sasa hivi naona wanatafuta na uchawi wao kwa wao. Kwa sababu gani? Simba najua mimi kama nilivyokuambia sio Simba inayoona sasa hivi. Viongozi hawako pamoja. Simba najua mimi ikishakuja mechi ya dabi, Simba ilikuwa ikikosa ubingwa inapata alama 3 kwa Yanga, mechi inayokuja sare au inachukua zote. Lakini
Ukisema viongozi unakuwa una maana gani? Maana yake hatukumuona leo striker pale Mangungu, tulimuona Freddy.
Mangu
Unakuwa una maana gani ukisema viongozi?
tatizo lilianzia kwa viongozi. Unawezaje kumtoa Jani Bareke na Moses Phiri, unamleta Fred Michael, unamleta na Jobe? Walijua kabisa kwamba Simba hii tunataka tuivunje kabisa iishe, ndio walichotufanyia. Tatizo halijaanza leo wala jana. Tatizo limeanzia dirisha dogo. Unawezaje kumwacha Moses Phiri, Jani Bareke, wapambanaji? Unamleta Jobe, unamleta Fred Michael. Yaani hata kama kafunga, sioni blaza. Inatakiwa blaza.
Amefunga goli lakini likawanyanyua.
Kina Emmanuel Okwi kwani tunawakumbuka? Wamefanya makubwa ndani ya Simba. Lakini leo anakuja mchezaji unamwona anarukaruka tu, anarukaruka tu.
Nani wanayerukaruka?
Blaza, naweza kukuambia Simba pale. Yaani wakiwezekana wa timu wote wamwache Kibu Denis.
Watimu wote?
Wa timu wote kabisa wamwache Kibu Denis. Sio blaza, ufalme wa Chama umeisha.
Chama atimuliwe, Ayubu Lakred atimuliwe,
Arubu lake ndio unaweza kumfikiria kwa sababu anaonyesha uwezo.
ila Shemaloni na wenzake wote.
Achemana na wenzake wote waondoke tu. Kwa sababu kama huyo Inonga sasa hivi anajivunja mwenyewe, unaweza kuniambia Inonga achezwa foul gani ya kuja kuumia? Anajivunja kila mechi. Kila mechi anajivunja, Simba inafungwa.
Mtani wenu alikuwa bora katika maeneo gani?
Mtani alikuwa bora kila sekta, kwa sababu yani tuongee ukweli, tuongee mpira. Mtani alikuwa bora kila sekta. Engineer sasa hivi anaipaisha Yanga. Yaani engineer sasa hivi tutasema mambo ya uchawi, sijui mambo ya nani, lakini engineer anaipaisha sana Yanga. Blaza, iangalie Yanga iliyocheza na nani
Ubuntu Botho Mamelodi.
na Melody. Blaza, mimi nimekuja hapa nimelipia kiingilio mechi ya Yanga na nimeenjoy ya Mamelodi. Mechi ya Simba tumepigwa hapa, sawa? Unatarajia Simba ije icheze na Yanga, ile faraja ya kutolewa kilabu bingwa na shirikisho muipate kwa kumfunga Yanga. Unakuja unacheza mpira mwingi, unafungwa wewe. Tumetoka kufungwa 5, unakuja unaruhusu goli 2, unakuja kupata goli la kufutia machozi dakika za salama. Blaza, inauma sana. Viongozi wa hata Mo mwenyewe kama anahisi hawezi kuifanya Simba kuwa bora, aendelee na biashara zake, aiachie Simba. Bora turudie kama Yanga alivyokuwa, tuchangishane, atatokea bora ataichukua Simba. Lakini kama anakuwa bosi anawateua watu ambao sio mpira, tutaumia kila siku.
Msemaji alishauri wale mashabiki wa Simba wenye roho ngumu wafike uwanjani. Kwa vyovyote wewe ni mmoja wapo. Vipi hilo tunaendeleza nao au ndio leo mwisho?
Blaza, Simba mimi sijarisishwa. Simba naipenda, naipenda toka moyoni.
Umeipenda mwenyewe.
Ndio maana hata ukawa mnanifuatilia mikoani naenda, Zanzibar nilikuwepo. Sisi ndio wenye Simba. Hao wengine watakuja wataondoka, wanalipwa mishahara, lakini sisi na Simba yetu tunaumia nayo, iwe mvua iwe jua. Lakini viongozi wanachotufanyia sio haki, sio fair, wanatuumiza sana. Hii sio Simba naijua mimi blaza. Simba kufungwa nje ndani. Yaani toka nizaliwe.
Lakini ni mpira.
Blaza, hata kama mpira sio dabi. Uko kombe unakosa, unafungwa nje ndani. Sasa yote ya nini hayo?
Kombe lipi mnakosa sasa wakati ligi bado hii?
Ha blaza, pointi 12. Yanga ya engineer. Ah blaza. Yaani hata hiyo kwa Basha kwa nini? Ubingwa tushaupoteza. Yaani wana Simba tusijipe moyo. Finali yetu ilikuwa leo. Baada ya leo ubingwa tukubali tu, ubingwa hatunao.
Kwa sasa mnaangalia nini sasa?
Ah, baada ya hapa tena imebaki yani kuja kuiangalia Simba. Tumebaki tuna support Simba kama timu yetu. Lakini yani imebaki tunakuja kama kuangalia Kigoma cha Kingi Faida, si vinginevyo. Yani sio ni blaza, yani tuwe wa kweli. Simba mwendo tumeumaliza.
Kwanza mna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ilikuwa ni siku ya wazee mkaweza kupiga goli 2, lakini ingekuwa siku ya vijana zile 5 na tungezisahau, ingekuwa
Umeona? Zile
Unasikia maneno hayo?
7.
unajua haya yote maneno Bado narudi kwa viongozi.
Kwamba wazee wameonea huruma, wameyataka.
Yanga ilikuwa Simba ndio kwa mfano wa kupiga 5 6, kwa sababu viongozi waliopo madarakani ni watu wa siasa. Ndio unaona watu wa mpira wameingia Yanga, unaona wanajaribu kupitia njia ambazo tulikuwa tunapita za 5 6. Blaza, kama Simba tunaendelea nayo msimu ujao, Simba hii Yanga anaenda kutupiga hata goli 10.
Kwa hiyo nini kifanyike sasa kuelekea msimu ujao?
Msimu ujao viongozi wajitafakari, wapi wamekosea, waache siasa, wasajili. Na ili tuyafanye haya, naomba Babla arudishwe. Sioni kina Try Again akifanya chochote. Unafeli dirisha kubwa, dirisha dogo ndo unakuja kuharibu kabisa. Yaani hata kile kilichokuwa bora kwamba wanao wanaweza kala, unakimwagia maji, wanao unaletea matope. Sasa uone kama vile wanatufedhehesha wana Simba. Tunatukanwa mitaani, tunatukanwa maofisini, yani sio kuumia kila sehemu. Maji nijiulize leo hii, huyu aliyeidhamini jezi ya Simba anatoa jezi zake msimu ujao. Wana Simba wenye moyo mwepesi ataweza kununua jezi?
Kwa nini wasinunue na wakati wameipenda wenyewe?
Huwezi kununua jezi, unatoa 45,000, unatoa 50,000, unatoa 35,000. Unakuja kukutana na Simba kama hii hapa. Hiyo jezi unaivalia wapi kama una moyo mgumu kama nilionao mimi?
Lakini mpira una matokeo matatu.
Blaza, hata kama mpira una matokeo matatu, sio kwa Simba hii hapa. Mechi 5 mfululizo. Naambia Blaza, mechi 5 mfululizo za mwisho.
Mechi sita.
Simba kapata matokeo mechi gani?
Sare game moja mechi sita.
Unatolewa na Mashujaa, unaenda na EF.
Anaonekana kucheza vizuri.
Yaani anamiliki Blaza, kuna muda unaweza ukatamani kulia, lakini kuna watoto wanakuangalia wanao, baba kaliakisa mpira.
Anamiliki mpira kwa kiasi kikubwa.
Kwa muda mwingine, yani tunaumia. Hapa najiuliza nyumbani nafikaje? Sijui kuna mwanangu mmoja mkubwa huyu Simba lialia, sijui yupo kwenye hali gani mwanangu anavozodolewa pale nyumbani.
Walimwacha, walimwahidi kwamba leo mnakwenda kupata matokeo ya ushindi.
Nimeacha nimemnunulia kingamza naangalia kwenye TV. Najua muda huo anajiuliza baba yupo kwenye hali gani. Najua mdogo wake anamzodoa sana kwa sababu mdogo wake ni Yanga pure. Mamake anamzodoa sana blaza, why? Eh? Yaani baba unarudi nyumbani mwanao anakufuta machozi, unamfuta machozi.
Na timu ulimchagulia au alichagua mwenyewe?
Kisa viongozi. Uzuri wanangu ndio maana nikakwambia mkubwa Simba, mdogo Yanga. Kila mmoja anapenda kile. Mwanangu anazaliwa Simba ya moto, hawezi kuipenda Yanga.
Bwana, nikushukuru sana.
Mdogo anazaliwa Yanga ya moto. Ndio hivyo.
Nikushukuru sana, pole na matokeo.
Asante sana.